Kazi inaendelea kama mwanzo na maisha yangu yanarejea kama mwanzo. Hakuna kitakachoharibika. Sawa mamangu eh?
Sawa.
Sawa. Nafikiri nimesha. Sasa hebu fanyeni mazingira tujue tunafanya nini. Jikoni nini na kila kitu. Si kuna vitu ambavyo tulibeba baadhi kutoka navyo kule. Pikeni tule.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlevyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama.
Keda.
Be madam.
Da. Na mwenye nyumba alivyo na gubu. Muda sio mrefu anarudi. Ngoja mimi nikafagia zangu kule nyuma. Wewe malizia vyombo. Maana unamjua?
Namjua vizuri tu na domo lake. Akianza kubwabwaja hapa.
Nile.
Lakini sio mbaya. Mimi vyombo vimebaki tu vichache, ndio nikavioshe. Ni vyombo tu.
Kwa hivyo vyombo unaviona vidogo kwake yeye akivikuta vichafu.
Huo ni vichache sana. Sio sababu hivi, yule hana dogo. Na ile domo lake ni kubwa halina dogo. Ataongea mpaka kucha.
Mimi nikafagia maana alivyo, oh, sipendi mchanga, si nini, akikuta kule nyuma kuchafu. Ah, subutu, na nikimsikia tu tumbo linaala. Sikuta ndio yeye amerudi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Bosi, karibu sana. Na tuna furaha kwa sababu hatujakuona muda mrefu sana.
Nimefurahi pia na nimefurahi pia kuona kwa mara nyingine.
Lakini bosi, kwa sasa hii nyumba si salama kwa sababu kuna bosi mpya. Na huyo bosi mpya si mtu mwema. Na pia nilikuwa naomba tuongee haraka haraka kwa sababu nadhani huu ndio muda wao wa kurudi. Utanielewa tu.
Wait. Hebu subiri kwanza. Subiri.
Habari yako mwanamke nimpendaye.
Hivi wewe
Kaka, unataka nini kwenye maisha yangu? Eh? Hivi ushai kukata siku moja ukajifikiria kwamba mimi na wewe tunaendana? Eh? Yaani wewe mimi nitakupeleka wapi? Eh? Hata majirani hivyo wanavyokuona kuona unaingia, unajua unanitibu kiasi gani wewe? Yaani hata kukutambulisha tu kwa ndugu zangu wawili watatu siwezi kufanya hiko kitu. Hivi unajua nini? Na paka wawili humu ndani. Yaani hata wakija hapa wanaweza wakakimbia hadi wakazimia kwa kukuogopa wewe. Lakini bado umeendelea kuning'ang'ania, unataka nini? Sikia, kama unataka mchumba, nenda huko Mirembe, katafute machizi wenzio kama umenielewa. Sitaki ukanyage tena hapa kwangu. Subiri.
Yaani unavyomaanisha utawala mpya? Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Kwa hiyo hili nitalokwenda kukwambia, naomba uniwie radhi, kwa sababu nadhani pia linaweza likakukwaza. Natasha, naomba utupishe kidogo na mama yako. Bosi, nilikuwa naomba tuigize mimi na wewe kama mke na mume.
What?
Dada, naomba unisamehe. Popote pale ambapo nimekukwaza, labda ujio wangu hapa hata kule njiani, naomba unisamehe. Lakini nikwambia kitu kimoja tu. Huwezi kujua kwamba kinachonisukuma nini mpaka nakuja kwako. Shida moyo. Moyo ndio kila siku unanituma kuja kwako. Wewe ndio mwanamke ambaye moyo wangu umefunguka kwa ajili yako. Dada, wapo wanawake wengi niliwahi kuwapenda kabla sijawa hivi, na nilihapa sitaweza tena kupenda, ila hata kama na uchizi wangu, bali mara ya kwanza nilipokutana na wewe nilijua kukuwa na wathamani.
Jadu, unanikosea adabu. Kumbuka na kuheshimu kiasi gani.
Nilijua hili kabla, na ndio maana nikakuomba uniwie radhi. Nadhani hata wafanyakazi wenzangu wote wanaelewa hili swala. Tuna muda mchache sana kabla ya mabwana hawajarudi. Na kuomba boss, narudia tena, mimi na wewe kwa sasa inabidi tuwe mke na mume, kwa sababu hii nyumba kwa sasa kwa wewe si salama. Na kama huyu bosi mpya akaja kugundua kwamba wewe ni mke wa bosi, yuko tayari kufanya lolote kwako wewe, haiza mtoto wako mpaka mumeo, kwa ajili ya hizi mali. Naomba uniwie radhi, sina budi kufanya hivyo, maana si muda mrefu atarudi.
No! Hicho kitu hakiwezekani. Siwezi Jadu. Hicho kitu hakiwezekani.
Bosi, kweli ilivyo sasa hivi hapa nyumbani, wewe kubali tu.
Muda ni mchache bosi, wanaweza akarudi akatukuta. Nisikilize mimi.
Hapana. Kumbuka mimi nakuheshimu kama mfanyakazi wangu.
Najua.
Nisamehe. Nisamehe sana. Hata theluthi moja Ni kubwa sana, ungenifikiria hata mara moja kuwa na wewe. Hata ukaribu wako tu kazidi kuwa karibu na wewe, ilikuwa ni faraja kubwa sana ndani ya moyo wangu. Acha nikwambie kitu kimoja. Hata nikiwa mbali na wewe sitaacha kukukumbuka. Lakini moyo wangu nitauforce kukaa na wewe mbali, na imani nitazoea.
Sikiliza, nisikilize. Kaa kimya. Sawa. Nisikilize, naomba ukae kimya. Rudi, rudi.
Lakini ambacho umenifanyia leo, usije ukarudia kwa mtu mwingine. Hata kama ni kichaa, hata kama ni chizi, sitakusumbua na kuahidi. Ila ipo siku moja utakuja kunikumbuka. Thamani ya upendo ni wanaume wachache wenye kumthamanisha mwanamke kama wewe. Mara nyingi inakuja kwako. Wapo wanawake wengi duniani ambao nawaacha na kukufuata wewe. Thamani. Utaweza tena kuniona eh? Si ndio furaha yako? Lakini nikikaa mbali na wewe, kwa ukijua kwenye maisha yako kuna mtu umeumiza moyo wake.
Wewe mlinzi, mbona nimekushuka? Una
Huyu ni mke wangu mama.
mke wako? Mke wako na eneo la kazi. Msielewi.
Hii ni eneo langu la kazi. Nikaona si vibaya nikaileta na familia yangu, kwa sababu huko napoishi kuna changamoto. Nilikuwa naomba nipatie muda mchache kwa ajili ya kukaa na familia yangu.
Wewe sasa utaiba kijiji kizima kijijini utaleta hapa?
Hapana, sina maana hiyo mimi, lakini kubwa nilikuwa naomba unisamehe.
Una bahati nimechoka saizi. Na kwenda kupumzika. Asubuhi kisha kucha utaniambia vizuri.
Bro, kaza moyo.
Haya yatapita tu.
Nimekuita hapa ili kusudi tuongee. Jana nadhani hatukuelewana kwa sababu sikukuelimisha.
Ni kweli. Nilikuwa nataka kukuuliza. Kwa nini jana ulinikataza nisijitambulishe? Halafu mume wangu yuko wapi? Nimerudi hapa kwa lengo moja tu. Nahitaji haya mambo tuzungumze mimi na mume wangu ili aishe.
Shemu, kiukweli kwa sasa kuna tatizo kubwa sana. Na huyu mama unayemuona hapa ndio tatizo lenyewe.
Ana mwanangu, nimekuita hapa nikwambie jambo. Unielewa? Yaani nataka kuanzia sasa hivi kunyanyuka hapo. Ukafuatilia kaka toto haka. Sio umenielewa? Aka kanani aka? Karili siji kanani aka. Nataka ukafuatilie hatua moja baada ya lingine. Sio umenielewa? Sababu huwa anaidaga chakula na sehemu anapeleka kama kawaida yake. Sasa nataka ujue wapi anapelekaga. Si ndio? Fanya hiyo kazi. Mimi nakuamini sana wewe. Hujawahi kuniangusha hata siku moja. Fuatilia nyayo zake moja baada nyingine, nataka nijue wapi anapeleka. Unajua humu ndani watoto wote ni malezilezi tu, yani kama kukaintachiki hayaelewi hata kidogo. Umenielewa? Ila wewe ndio jembe langu. Nakuaminia sana Ana. Unielewa? Na hujawahi kuniangusha mtoto wangu. Sasa mfuatilie tujue. Umenielewa? Achana na kaka yako. Mjinga, akili hana.
Sawa mama. Yaani usijali. Siwaze kabisa, si unanijua tena mimi. Ukinipa jambo lako lazima nilisimamie kiuhakika. Alafu mama, mbona unapenda sana kumkazania kaka eti akae kwenye ile ofisi? Si uniweke tu mimi, mbona mimi pia najiweza.
Na kwa sasa nahitaji kulisi mali zote za mheshimiwa, yaani bosi wetu. Na huyu mama endapo atajua, basi yuko tayari kufanya chochote, yaani hata kuua kwake ni jambo jepesi sana. Lakini ninachokuomba, ukubali kuigiza kuwa wewe ni mke wangu, na pia kukubali kwa kila kitu ambacho utakutana nacho, kwa sababu hata mwanao haya mambo yanayotokea humu ndani ameshazoea.
Unajua ninachokifanya? Nafanya kwa ajili ya kwenu wote. Unielewa eh? Lakini nataka yeye akae katika ile kampuni sababu yeye ndio kidogo ndio mwenye elimu, kasoma. Unielewa? Yeye ndo anastahili kukaa pale kwa sasa hivi.
Ana uwezo kufanya vizuri katika ile ofisi. Lakini kila ninavyomwambia tunapishana, tunapishana, tunapishana. Inakuwaje hivi?
Mama, kusoma kwani kusoma nini? Mbona watu wengi wamesoma na hawana hata kazi za kueleweka, wapo tu mtaani. Na watu wengi ambao hawajasoma, wengine baadhi hawajasoma lakini wanafanya kazi maofisini, hawana elimu wala nini.
Lakini elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kila kitu. Ndio maana anapambana yeye akae pale kwa niaba yenu wengine.
Sasa unampambania mtu hata akusikilizi.
Hem, tuache hayo kwanza. Wewe fuatilia nilichokwambia.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi.